Nikujuze kuwa ukisoma Injili ya Mathayo sura ya 7 mstari wa 7 mpaka wa 8, nao wasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Biblia inasema tafuteni nanyi mtaona. Huu ni usemi wa kweli, na wala hajasema tafuteni nanyi mtabahatisha. Huyu kumbuka ni Yesu mwenyewe aliposema na akiwa na uhakika kuwa ukitafuta utakiona. Sasa Biblia inaposema tafuteni nanyi mtaona, maana yake hata ukitafuta makosa kwenye maisha ya mtu utaona tu, na ukitafuta mema utayaona pia. Yeye amesema tafuteni nanyi mtaona. Kitu cha kutafuta yeye amekuachia wewe. Wewe ndo uamue. Je, ukija kwenye maisha ya mtu au kwenye kampuni ya mtu au kwenye kazi ya mtu, hiyo tafuteni nanyi mtaona. Ukiamua kutafuta mema utayaona, lakini pia ukiamua kutafuta mabaya utayaona tu. Swali langu kwako, unapoanzisha maongezi fulani na rafiki yako au ndugu yako, mkeo au mmeo, unakuwa unatafuta nini? Maana hicho unachokitafuta niamini utakiona tu. Unapoanzisha biashara au kazi, jambo lolote, jiulize hivi, mimi ninatafuta nini? Maana kile unachokitafuta ndicho utakachokiona. Kwa wanandoa, uzoefu mwingi umeonyesha kuwa kila unapotafuta kitu kwa mke wako utakiona tu. Ukiamua kutafuta mema kwake utaona, na ukiamua kutafuta ubaya au mabaya utayaona pia. Sasa wewe unatafuta nini kwa mwenzako? Hicho unachokitafuta, narudia, utakiona. Mwenzako akiongea kidogo tu neno, wewe unatafuta kajambo. Endelea kutafuta. Yesu anasema utakiona, na huenda hakipo kabisa kwenye maisha yake, ila kwa kuwa umekitafuta, basi uwe na uhakika kwamba utakiona. Yesu anaendelea kusema kwenye Mathayo sura ya 7 mstari wa 8, anasema kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Hapo kuna neno naye atafutaye huona. Mimi nashauri, Biblia inatuambia kila kitu, tusijifanye wajuaji kuliko Biblia. Biblia imesema tafuteni kwa bidii kuwa na amani. Kwa urahisi, kila ukitafuta, tafuta kuwa na amani. Kila ukitafuta au kila ukitaka kutafuta cha kutafuta na kusihi kiwe ni amani. Kama sio amani, acha. Ishi maisha yako, mengine mwachie Mungu. Huwezi kurekebisha kila kitu, mengine mwachie tu Mungu. Sisi tunasaidiwa na yeye. Nikutakie siku njema.